Ndiyo Mwana Sport, Mwana Steam TV, Mwana Sport. Karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee tunakwenda kuongea michezo kiundani kabisa, lakini kubwa zaidi ni nyanda za juu kusini kule Njombe wilayani Ludewa kumekuwa na patashika nguo kuchanika. Michuano ya kuambiana Cup inazidi kushika hatamu, inazidi kushika kasi kweli kweli, na sasa tupo katika maandalizi kuelekea katika michuano hiyo ya kuambiana Cup. Sisi kama wana Steam TV wenye asili ya kule kule Ludewa tunazunguka kwa wadau mbalimbali kuweza kusikia na kuweza kuona maandalizi yao na maoni yao, nini ambacho wanakitazamia kupitia hii kuambiana Cup. Leo hii nipo na mtu mzito kweli kweli, mtu wa maana sana kutokea kule Ludewa mkoani Njombe. Ludewa bwana, tuna watu wazito kweli kweli, utakwenda kumsikia hapa anaitwa nani na anafanya nini na kuambiana Cup yeye kama yeye vipi inamgusa. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari ya leo?
Ah, salama kabisa mkuu, vipi?
Ndio. Ah, salama.
Ah, kuambiana Cup naona inatukutanisha na watu wazito kweli kweli.
Ni kweli kuambiana Cup inatukutanisha na watu wazito kama hivyo. Leo tunakutana na Steam TV, basi ni jambo jema. Yeah, ndio,
Kabisa kabisa bwana. Watu wangetamani kukufahamu unaitwa nani, lakini pia unajihusisha na nini, na kule Ludewa kule watu wakikuhitaji wanakupata maeneo yapi hasa?
ndio. Mimi kwa majina naitwa Merkion Anthony Ndofi, natokea wilaya ya Ludewa na specifically Ludewa natokea katika kata ya Lupingu, kijiji cha Lupingu ambako nimezaliwa na kukulia huko. Kwa hiyo mimi ni mwanaludewa hasa hasa, sio wa mchezo mchezo. Yeah.
Unajua kuyakata maji hasa.
Maji mimi ni mwogeleaji, sababu natokea pembeni ya ziwa, mimi ni mwogeleaji mzuri mno na ni mvuvi kwa asili.
Ndiyo kabisa kabisa.
Ndio. Lakini kwa hapa Dar es Salaam nafanya kazi na Bodi ya Sukari Tanzania kama mkurugenzi wa fedha na utawala. Kwa hiyo hilo ndio eneo linalofanyia kazi hadi sasa.
Ndiyo kabisa kabisa bwana.
Ndio. Ndio.
Ludewa tunajivunia sana kuwa na watu wa kariba yako, lakini pia watu ambao wakitajwa mambo ya nyumbani basi wanakuwa wepesi sana kuweza kukumbuka nyumbani.
Ndio.
Hii imekuwa ni kongere kubwa sana kwako bwana.
Asante, asante na nashukuru sana. Nashukuru mno kwa hilo. Kama hata Sport TV mnatambua hilo, ni vyema sana.
Kabisa kabisa.
Asante.
Sasa sisi kwa sasa bwana Ludewa, wimbo umekuwa ni mmoja tu katika msimu huu wa kuambiana Cup, msimu wa tano sasa tunaelekea, na kila mmoja amekuwa akiimba story kuhusiana na kuambiana Cup. Wewe ukiwa kama mwana Ludewa, ukiwa kama mdau wa michezo, ukiwa kama mdau wa maendeleo ya Ludewa, unaizungumziaje kuambiana Cup?
Ndio, ndio. Ndio. Nashukuru ndugu mwandishi. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana kuambiana Cup. Kufikisha miaka 5 ya makongamano ndani ya wilaya ya Ludewa ni jambo la kuwapongeza mno, kwa sababu hivi vitu vina gharama kubwa, na bahati nzuri Kuambiana Investment Company Limited inabeba gharama zote pamoja na wadau wengine, na mimi nawapongeza sana kwa hilo. Na kimsingi Kuambiana Investment hasa kwenye michezo ya kongamano kwa kipindi kama hiki kwa miaka 5 mfululizo, hilo ni jambo la kuwapongeza na kuwapongeza mno, kwa sababu limeleta mshikamano mkubwa sana ndani ya Ludewa, linaunganisha watu wengi ndani ya Ludewa, hasa maeneo ya tarafa Masasi na tarafa ya Mawengi ambako ndo mashindano mara nyingi yanafanyika. Kwa hiyo kwa namna ya pekee kabisa nitamuomba Amini Kuambiana aongeze wigo kwa huko baadaye kadri ambavyo ufadhili utakavyozidi kuongezeka. Lakini kwa hicho ambacho kimefanyika nawapongeza sana Kuambiana Investment.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Hivi ndivyo ambavyo Mr. Ndofi anavyotoa kongole nyingi sana kwa Kuambiana Investment Company Limited ambao wamekuwa wamejitoa muhanga toka mwanzo kuweza kuyasimamia michuano hii mpaka hivi sasa hawajaweza kuteteleka hata kidogo.
Ndio.
Lakini pia ukiwa kama mdau na mwenye asili ya kule Ludewa, ukiulizwa ni impact ipi ambayo inapatikana kupitia mashindano kama haya, unaweza ukatuambiaje ili iweze kuwa chachu kwa wengine kuweza kujumuika nasi?
Impact za moja kwa moja zipo. Kuna zile za moja kwa moja na zile zisizo za moja kwa moja. Kuambiana Investment Cup imeleta msukumo mkubwa sana kwa maana ya kuunganisha wanajamii ya Ludewa. Kwa mfano kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye Kuambiana Cup, kule maeneo ya Masasi na Ludewa nzima wanazungumzia kuhusu Kuambiana Cup. Kila jamii, kila kijiji, kila kata kinajitahidi kujimobilize, kuungana, kuona nini ambacho wanaweza kufanya. Cha kwanza Serikali za vijiji, kila kijiji kinainua zile vipaji vilivyokuwa ndani ya kijiji chake, kwa maana kwamba kuandaa timu zao kushiriki, lakini sio tu kwenda kucheza mpira, pamoja na vitu vinavyoungana na makusanyiko ya watu, kwa maana kwamba kufanya biashara, biashara gani, kwa maana kwamba waandae ngoma za utamaduni zinazozunguka eneo lao kwenda kuonyesha, ili wenzake wakaone kwamba kata hii, kijiji hiki kinafanya nini.
Mm. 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 Ndio. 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 Mm.
Kwa hiyo hizo zote ni juhudi za kuambiana Cup, kwamba sio tu mpira wa miguu, pamoja na vitu vingine vinavyoungana na mpira wa miguu, na ndio kitu ambacho ni kizuri zaidi, kwa sababu pia tunaangalia hii Kuambiana Cup inaangalia pia namna ya kuifikia jamii, kwa maana kwamba inachangia nini kwenye hospitali, shule, misikiti, makanisa, kwa ujumla huduma za jamii zinaboreshwa namna gani.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hizo ni vitu vya kuwapongeza na ni madhara ya moja kwa moja yanayoonekana.
Ndio. Ndio.
Hata ukiwauliza watu wa Ludewa sasa hivi, ukiwauliza watakuambia vitu vinavyolingana na namna hiyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Hivi ndivyo ambavyo mdau wetu mkubwa kabisa anavyojaribu kueleza positive impact ya Kuambiana Cup ambayo imeweza kuwa implemented kule nyumbani.
Ndio. Yeah. Mm.
Lakini pia wewe ukiwa kama sehemu ya familia ya Kuambiana Cup.
Mm.
Kuambiana Cup msimu huu wamekuja kitofauti kidogo.
Mm.
Wanajaribu kwenda kurudisha furaha nyumbani kwa namna ya kitofauti, kwa maana kwamba kuna baadhi ya taasisi wanakwenda kuzigusa moja kwa moja.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kituo cha afya pale Luilo na Manda wanapeleka vifaa tiba, lakini pia kuna shule ya Kingole ambayo amesoma mkurugenzi wa Kuambiana Investment Company Limited, naye pia anaenda kupeleka pale kile ambacho Mungu ameweza kumjalia na kwenda kurudisha.
Mm. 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 Ndio.
Wewe ukiwa kama mdau, swala hili kwako linakugusa kwa namna gani?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Swala hilo ni swala jema kama nilivyosema tangia awali, nampongeza kwa vitu vyote vinavyofanyika.
Ndio.
Hii swala ni jema sana kwa sababu miaka 5 ya kuambiana si kitu kidogo kama ambavyo awali nilisema, lakini bado kuambiana investment inazidi kupanuka, kuendelea kugusa vitu vingine ambavyo havikufanyika huko awali.
Ndio. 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 Kabisa.
Hilo ni jambo jema zaidi kwa maana kwamba kitendo cha kwenda kuwafikia wagonjwa kwenye hospitali, mgonjwa hakuna mtu anayejua lini homa itamfika.
Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ukiweza kuhudumia hospitali, kituo cha afya ambacho kinatunza afya za ndugu zetu, ni mambo ya heri, ndio mambo tunayotaka.
Ndio. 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 Ndio.
Hii ndio msingi wa kurudisha furaha nyumbani.
Ndio.
Watu wako nyumbani wanakufurahia kama oh, mwanangu huyu alisaidia kitanda, alisaidia mashuka, alisaidia vifaa tiba vingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nampongeza na hayo mambo. Hata sehemu nyingine pia wanatakiwa tuige, sehemu nyingine nje ya maeneo haya ambayo tumeyataja, inatakiwa tuige ndani ya Ludewa kwamba tuwe na tutengeneze namna za kuwafikia ndugu zetu nyumbani.
Kabisa. Mm. Kabisa.
Kwa mfano mathalan, mimi nitatoa mfano eneo ambalo natoka.
Mm. Mm.
Mimi natoka kata Lupingu. Kata Lupingu tunafanya kitu kinacholingana na hicho kwa miaka 4 sasa mfululizo, kwamba tunafanya Lupingu Day ambayo tumeiga baadhi ya vitu vinafanyika ndani ya Kuambiana, sisi tunafanya upande mwingine kwa ajili ya kupeleka huduma za afya kwa jamii.
Ndio. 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 Mm.
Yeah, kwa hiyo mimi kwa kupeleka huduma za afya, kusaidia shule na kanisa ni jambo jema na Mungu ambariki juu ya hilo.
Ndio. Mm.
Yeah.
Sawa sawa kabisa.
Yeah.
Basi hivi ndivyo ambavyo Mr.
Mm.
Ndofi anasema hivyo, na pia yuko sawia kabisa na familia hii ya Kuambiana Cup kuweza kuungana nao bega kwa bega kwa chochote kile ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wake.
Ndio. Ndio.
Yeye anao uwezo wa kuweza kusapoti kwa kile ambacho Mungu anambariki, basi na yeye aweze kubariki wengine.
Mm. Yeah, mimi
Lakini pia kuna vipaji vya mpira.
eh. Mm.
Naamini pia wewe ukiwa kwa nafasi yako kama mdau, naamini kabisa kuna kijana ambaye anaweza akachora alama kwamba Ndofi aliniona Kuambiana Cup, lakini pia naye akatia mkono wake.
Mm. Mm. Yeah. Mimi nashukuru kwa hilo ndugu mtangazaji. Labda nianzie jambo ambalo swala ambalo tumepita kabla, kwamba mwaka huu kama mdau, mimi kama mdau wa Ludewa
Mm. Ndio. Ndio.
nitachangia kile ambacho nimejaliwa kusupport nguvu ambazo Kuambiana Investment Company Limited imeziweka kwenye kupeleka huduma za jamii.
Ndio. Mm. Kabisa.
Nitachangia kwenye vifaa tiba kwa ajili ya hospitali zote hizo mbili, hospitali ya Lwiro na hospitali ya Manda, na pia nitachangia kwenye udhamini wa ujumla kwenye
Kabisa kabisa. Ndio. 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 Ndio.
washindi wa kila ushindi, kwa maana mshindi wa kwanza, wa pili na watatu.
Ndio.
Nitachangia kidogo, kama zawadi kuwa ni kiasi hiki, na mimi nitachangia juu yake, pamoja na Na tunajaribu kujadili jinsi gani ambavyo tutafanya kwa wale wachezaji bora na nini, tubuni vitu vipya ambavyo vinachochea hamasa ya watu kufanya vizuri uwanjani.
Yeah, yes. Mm. Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo hilo ambalo nitalifanya.
Ndio. Ndio, ndio.
Swala la wachezaji hilo sijalimalizia, kwamba mwaka jana nilikuwepo kwenye Kuambiana Cup, nilishiriki kwenye uzinduzi na kufunga.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Niliona mchezaji mmoja mzuri sana alifanya pale.
Ndio, ndio.
Ni kwa mimi binafsi nilimchukua yule mchezaji na alikuja kujaribu kwenye timu nyingine hapa na bado anafanya vizuri huko aliko ambako yuko, na tunatarajia mwaka huu anaweza akatokea kwenye ligi kubwa hizi zinazoendelea ndani ya nchi yetu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Huyo ni zao la Kuambiana Cup.
Ah, yes.
Kwa hiyo tunafanya vizuri na inafanya vizuri. Kwa hiyo bado nachochea watu wengine wenye mtazamo kama huu ambao Kuambiana Investment inaofanya waweze kutokea, hasa wadau wa Ludewa, kuibua vipaji na kuvitoa nje ya Ludewa.
Mm. Sawa sawa.
Wakati mwingine ni kukosa tu fursa ya kutoka nje ya Ludewa. Kwa hiyo wanapopata fursa, wana uwezo wa kuonyesha na kufanya vizuri zaidi kuliko hata na watu wengine.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Yes.
Aise, mazungumzo yetu yamekuwa mujarabu kwelikweli, yamekuwa mazuri ya kuvutia, lakini pia yenye kutia bashasha na upendo mwingi sana kutoka kwa ndugu yetu huyu Bwana Ndofi kutokea kule Lupingu Ludewa. Ameweza kutuambia mambo mazuri kwelikweli, lakini pia kwa kumalizia tu, una kipi cha kuweza kuwaeleza wadau wa kutokea kule Ludewa ambao wapo ndani ya Ludewa, nje ya Ludewa, kwa maana kwamba Tanzania maeneo tofauti tofauti na nje ya Tanzania pia, kuna kipi cha kuweza kuwaambia?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi labda kwa nia njema kabisa ni waombe wadau wenzetu wa Ludewa. Najua Ludewa ni tajiri kwa maana ya ina watu wengi sana, watu wengi na wenye nguvu tofauti tofauti, popote walipo, tumuunge mkono ndugu yetu.
Ndio,
Amefanya vitu vikubwa na anafanya vitu vikubwa.
ndio, ndio,
Kwa hiyo niwaalike wenzangu wote tuliokuwepo nje ya Ludewa na hata wale wa ndani ya Ludewa, tuungane kumsapoti mwenzetu.
ndio, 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 ndio,
Pia niombe na serikali ya wilaya pia inafanya juhudi kubwa kumpata kibali na nini, lakini impe mazingira mazuri zaidi, ili kuboresha mazingira mazuri kwa ajili kuambiana Cup ifanikiwe na iweze kutanuka ndani ya Ludewa.
ndio, ndio,
Ludewa kama nilivyotangulia kusema, tuko watu wengi, tuko wadau wengi wenye uwezo tofauti tofauti, sio tu watu wa Ludewa na wale wengine ambao wa nje wenye nia njema na kuambiana Cup Investment, wenye nia njema na kuambiana Cup waje tuungane, tumsaidie mwenzetu ili aweze kufikisha kile tarajio la moyo wake kwamba kupeleka furaha nyumbani.
ndio, mm, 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 ndio,
Ni jambo jema kabisa.
kabisa kabisa.
Asante sana.
Basi sawa, mimi nakushukuru sana mheshimiwa hapa kwa yale ambayo mengi umeweza kuyazungumza, lakini pia katika hili jambo la Lupingu Day hili itabidi tu na mimi hiyo siku ni kwee pipa niweze kufika huko Lupingu kwa ajili ya kwenda kula raha ya Ziwa Nyasa pale katika Lupingu Day, maana ni jambo zuri sana na lenye maana kubwa sana mheshimiwa.
Ndio. Unaalikwa sana, tunakukaribisha sana kwenye Lupingu Day, na Lupingu Day inafanyika mwezi Disemba kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 26.
Aha.
Karibu sana.
Safi sana. Leo tulipata bahati ya kuweza kukutana na Mr. Ndofi. Huyu ni mkurugenzi wa fedha na utawala bodi ya sukari Tanzania. Anatokea pale Lupingu Ludewa. Ni kwa namna gani Ludewa tumebarikiwa kuwa na watu muhimu kwelikweli ambao wanaweza kushika mkono na kuweza kuifanya sekta ya michezo iweze kukua kwelikweli. Bwana, nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Muwe na siku njema.
Asante sana.
Asante sana.